Wengi tumezoea kumwona mdudu mende katika mazingira machafu, lakini pia katika mazingira ambayo sio rafiki kwa afya. Lakini mara hii imekuwa tofauti sana. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte yeye ametembelewa na mende akiwa katika press conference yake katika moja ya miji huko nchini Ufilipino, na msaidizi wake kama unavyoona katika picha ya video hapo, msaidizi huyo akatoka na kusaidia kumfukuza mende huyo. Lakini rais huyo alijitetea na kudai kwamba mende huyo atakuwa ametumwa au ameagizwa na wapinzani wake. Lakini pia watu wengi wamemlaumu sana huyu msaidizi wa rais na kudai ya kwamba watu walikuwa hawajamuona mende huyo, lakini kitendo cha yeye kwenda kumtoa ndo ikawashtua watu na kuona kwamba ala, katika bega la rais pale kumbe kuna mende au cockroach. Lakini pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section kama wewe ndo ungekuwa msaidizi wa rais ungefanya nini? Ungemtoa au ungemwacha? Mimi ni Arthur King, unaweza kunifollow Twitter, Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Till the next time, na kuambia bye bye.